Shalom na kusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa unayenifuatilia, nimekuja na tafsiri za ndoto na maana zake. Na ndoto hizi ambazo nimezileta wakati huu sitataja moja kwa moja ni ndoto gani, lakini nataka nikupe viashiria vya kwamba hiyo ndoto uliyoiota ni kweli, hata kama umeisahau, hata kama umeikumbuka lakini haujui maana yake. Lakini katika hiyo ndoto nashangaa inakuondolea amani, hauna utulivu. Ndani ya moyo wako nakuta kuna roho inakusukuma sana juu ya hiyo ndoto, inakupa kuwaza uifanyie kazi au inakupa kuwaza ujue maana yake. Nisikilize. Ukiota ndoto, ukiona inakuhimiza hiyo ndoto uijue au uitendee kazi, jua kabisa nyuma ya hiyo ndoto kuna ujumbe mkubwa sana unaohusu maisha yako. Na utakapodharau ndoto ya namna hiyo utajikuta mambo yako yanaharibika. Kwa mfano, tutaanza na hichi kitabu cha Danieli 2 na mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Hasa hapa tunaona alipoota ndoto roho yake ikafadhaika. Wapo watu wengi wanaota ndoto roho zao zinafadhaika ndani ya hiyo ndoto. Unakuta mtu amelala, ameota ndoto, akaamka asubuhi akajikuta roho yake haina amani juu ya ndoto aliyoiota. Pamoja na kwamba haina amani, unakuta akiwa anafanya shughuli zake bado anawaza hii ndoto ina maana gani. Pamoja na kwamba unakuta ameisahau au hata kama anajua maana yake, lakini roho yake inafadhaika. Hasa ndoto za namna hii, my friend, inatakiwa zishughulikie. Kwa mfano, kuna mtu anaota ndoto lakini kuna roho inakuwa inamfadhaika. Kwa mfano, ni pale ambapo umeota ndoto zaidi ya mara moja katika usiku mmoja, ila zinafanana. Hiyo sio ya kawaida, usipuuze. Usiku mmoja umeota ndoto zaidi ya moja katika usiku mmoja. Ndoto za namna hiyo, my friend, pamoja na kwamba zinafanana katika usingizi wako ulioota, maana yake unapewa taarifa kwamba ndoto ambayo umeota au ndoto ambazo umeota haitakiwi uzipuuze. Ndoto inaweza ikawa ni moja lakini ikaja katika mazingira tofauti tofauti. Hata Yusufu aliota ndoto, mara ya kwanza aliota jua na mwezi vinamuinamia. Mara ya pili akaja kuota mikanda ya shambani kule inamuinamia. Sasa zote hizi ni ndoto zimekuja kwa nyakati mbili tofauti tofauti, lakini zikiwa zimebeba lengo moja au kusudi moja katika ndoto ya namna hiyo. Kwa pia nao utakapoota ndoto, umeota ndoto usiku mmoja, ndoto mbalimbali, lakini ikawa ina maana moja ndani ya hiyo ndoto. Maana yake Mungu kuna kitu anakuambia juu ya hiyo ndoto, inatakiwa ukishughulikie. Hata kama hujui maana yake, inatakiwa ufanye juu chini ujue maana ya hiyo ndoto. Wapo watu walioota ndoto wakafedheheka, wakakosa amani, wakakosa jitihada au kiu na hamasa ya kushughulika na hiyo ndoto, wakajikuta mambo yao yameharibika. Na alipoharibika wakakumbuka ile ndoto, niliotaga, nilipotaga ningejuaga ningeifanyia kazi. Lakini jambo lingine, baada ya kuota ndoto na fadhaika, hata kama hujajua maana yake, lakini ukiingia bafuni inajirudia, ukiingia kunywa chai inajirudia, ukienda kazini inajirudia. My friend, hiyo ndoto sio ya kawaida. Unapokuwa unaota ndoto alafu moyo wako unafadhaika, moyo wako unakosa, unakuwa hauna amani. Umeota hiyo ndoto, unaenda chooni unakuta hiyo ndoto bado inapiga kelele kwenye moyo wako. Unaenda kazini unakuta bado hiyo ndoto inapiga kelele kwenye moyo wako. Unaenda sehemu zozote unakuta bado moyo wako unapiga kelele juu ya ndoto uliyoiota. Unapoona ishara za namna hiyo, manake unapewa muhimizo ulimwengu wa roho. Manake Roho Mtakatifu Mungu mwenyewe anakuhimiza kwamba hiyo ndoto inatakiwa ifanyie kazi. Utakapoidharau nyuma ya hiyo ndoto itakuja na madhara. Utakapoidharau nyuma ya hiyo ndoto itakuja na mauti, itakuja na matatizo, itakuja na magonjwa, itakuja na kuharibiwa, itakuja na kufukuzwa kazi, itakuja na familia yako kuharibika, itakuja na matokeo mabaya katika familia yako, katika kazi yako. Kwa ukiona ndoto inakupiga kelele kwenye moyo, inakuhimiza uijue, manake kuna jambo Mungu anasema nayo. Lakini pia umeisahau ndoto lakini imekunyima amani. Yani hautamani yani ndani yako unatamani kukumbuka hiyo ndoto.
Umeota ndoto lakini umeisahau. Pamoja na kwamba umeisahau, umeamka moyo wako hauna amani. Ndoto umeisahau lakini unashangaa moyo wako hauna amani juu ya ndoto ambayo umeisahau. Maanake ni nini? Maanake unapewa taarifa kwamba inatakiwa ufanye juu chini hiyo ndoto uijue. Kwa sababu ukiona ulimwengu wa roho umeota ndoto alafu umeamka asubuhi hiyo ndoto umeisahau, maanake ulimwengu wa roho Mungu kuna jambo anakuambia. Shetani siku zote haichukui ndoto ambayo haina kitu, my friend. Ukiona umeota ndoto alafu umeisahau, umeota ndoto alafu umeisahau kwa namna tu ya ajabu, jua kabisa hiyo ndoto ilibeba mambo makubwa, ilibeba hatima kubwa, ilibeba ujumbe mkubwa unaohusu maisha yako, au ujumbe mkubwa uliobeba funguo ya kuyafungua maisha yako. Sasa ukiota ndoto katika hali ya namna hiyo alafu ukawa umeisahau ndoto hiyo, my friend, manake Mungu anakupa taarifa kwamba hiyo ndoto inatakiwa ufanye juu chini, umtafute Bwana, umuombe Bwana ili uweze kuijua. Kwa sababu ukidharau hiyo ndoto ya namna hiyo au utakapopuuza kwa bana nimeisahau, kwa kuwa nimeisahau basi ngoja tu niache, lakini ndani yako moyo unakutuma, unakuhimiza fanya juu chini hii ndoto uijue, fanya juu chini hii ndoto uielewe, hii ndoto inatakiwa uikumbuke. My friend, ukiona ishara za namna hiyo, jua kabisa ndoto ambayo uliota ilibeba ufunguo wa maisha yako. Lakini pia baada ya kuota ndoto usingizi ukakupaa, manake ukakutoka kabisa. Ukiwaza ndoto hiyo sio ndoto ya uchovu wa kazi za mchana au za asubuhi, usipuuze hiyo ndoto. Kuna watu walipolala usiku akaota ndoto, alipoota ndoto akashangaa ghafla usingizi ukamwacha. Usiku wa manane mida ya saa 8, usiku wa manane mida ya saa 9, mida ya saa 8, saa 7, amelala tu ghafla usingizi umepotea na ndoto imemuondolea amani. Anaikumbuka ndoto lakini ndani yake hana amani. Ukiona ishara za namna hiyo, my friend, ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi kumuomba Mungu. Ingia kwenye maombi kumtafuta Bwana. Muombe Mungu, muulize juu ya hiyo ndoto. Muombe Mungu, muulize tafsiri za hiyo ndoto. Muombe Mungu, muulize Bwana juu ya hiyo ndoto, akupe maana yake, akupe tafsiri zake, akupe ujumbe uliojificha katika hiyo ndoto, akupe mafumbo yaliyojificha katika hiyo ndoto. Lakini pia unahangaika kutafuta tafsiri, ukimsimulia kila mtu unayemjua, usiyemjua. Kuna ndoto umeota lakini wewe mwenyewe inakuhangaisha akili, au uelewe ufanye nini au ina maana gani, mpaka inapelekea wewe kwenda kuwatafuta watu wakusaidie katika ushauri. Unaenda kuwatafuta watu wakusaidie, wakupe maana au tafsiri halisi ya ndoto yako. Maanake unapewa taarifa kwamba hiyo ndoto kuna ujumbe imeubeba ndani yake. Hiyo ndoto kuna taarifa imebeba ndani yake, inatakiwa ishughulikie. Sasa kuna watu leo wakiota ndoto wanawakimbilia waganga. Kuna watu leo wakiota ndoto wanawakimbilia watambuzi wa ndoto. Nisikilize. Mtafsiri pekee halali na halisi wa ndoto zako ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu na watumishi waliovuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hao pekee ndio wanaweza kuwashirikisha ndoto zako na wakakupa maana halisi ya tafsiri za ndoto. Kuna watu walipoota ndoto hawakujua maana zake, wakaenda kwa waganga. Walipoenda kwa waganga, mganga, nimeota ndoto 1 2 3. Mganga alipopiga ramli yake, alipoona kwamba hii ndoto imebeba ufunguo wa mafanikio, akachukua ile ndoto. Alipochukua, huyo muota ndoto akajikuta ameuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Akajikuta ameuza baraka zake kupitia mtafsiri wa ndoto aliyempelekea, kwa sababu analoza uganga. Akaiba zile ndoto. Alipoiba zile ndoto, mganga akaenda kumuuzia hiyo neema mtu mwingine. Kwa mtafsiri pekee wa ndoto ni Roho Mtakatifu na watumishi waliojawa upako wa Yesu Kristo aliye hai. Kwa ndoto za namna hiyo unapoziota, ndoto za namna hiyo unapoziota, usimshirikishe kila mtu. Kila mtu ajue, kila mtu aelewe. Unapomshirikisha mtu ndoto zako, hakikisha pia basi una nguvu, una pawa ya maombi. Hata kama uliyemshirikisha ni mchawi, akitaka aibe hiyo ndoto asiweze kuiba. Leo watu wengi walipowashirikisha watu ndoto zao, wakajikuta ndoto zao hazitimii, zimepotea. Kwa sababu gani? Wale waliowashirikisha ulimwengu walio wana nguvu kuliko wao. Yaani ni sawasawa umeshika dhahabu unachezea kwenye shimo la choo, unairusharusha. Hiyo dhahabu ikishaanguka, my friend, kuja kuikuta tena ni ngumu. Kwa mambo ya ndoto yana siri kubwa, lazima mshirikishe Roho Mtakatifu na watumishi wake. Lakini pia Unahangaika kutafuta tafsiri. Unahangaika kutafuta tafsiri ndani yako ukiamini kwamba hii ndoto nisipopata maana yake siwezi kabisa kuwa na amani milele. Sasa ukiona ishara ya namna hiyo ndani yako, jua kabisa Mungu kuna jambo anakuhimiza juu ya ndoto uliyoiota. Ukiota ndani yako kwamba umeota ndoto lakini ndani yako ukananilia ukakosa amani, amani ikaondoka kabisa, ukakosa amani, jua kabisa Mungu anakuambia kwamba hiyo ndoto inatakiwa uishughulikie mapema sana. Ukiona ishara hizi ujue ni Mungu anasema na wewe my friend, na anataka uchukue hatua za haraka sana, kwa maana ya kuomba, kwa maana ya kuomba hadi uone mzigo umetoka ndani ya moyo wako. Utakapoomba sana na kumtafuta Mungu sana katika maombi, utaona ule uzito umepotea au umepunguka ndani ya moyo wako au umeondoka kabisa ndani ya moyo wako. Basi tambua kwamba hiyo ndoto Mungu ataiatamia mwenyewe. Mungu atatamia mwenyewe. Ukiona upate mzigo wa kuomba hadi upate tafsiri, basi mwambie Mungu, naomba nijulishe tafsiri ya ndoto hii. Farao na Nebukadreza walikuwa wanatafuta waganga wa kutafsiri kwa sababu hawakuwa na Mungu. Sasa wewe kama umeokoka, unaye mtafsiri wa ndoto za mafumbo ya rohoni, muombe yeye, atakuambia tafsiri za hayo mafumbo ya kiroho. Kwa ukiota ndoto za namna hiyo my friend, hakikisha unazishughulikia mapema katika maombi. Kama ndani yako kuna roho inakusumbua, uliotaga ndoto haujui maana yake, hauelewi tafsiri yake, unaweza ukanifollow WhatsApp, namba za WhatsApp ziko hapo. Ndoto ambayo uliotaga aidha ni siku za nyuma, miaka ya nyuma, na hujui maana yake mpaka leo, na hiyo ndoto inakufedhehesha, hauelewi maana yake wala tafsiri yake. Namba za WhatsApp ziko hapo, tufuate WhatsApp, tutakusaidia kukupa tafsiri ya maana zake, lakini pia ufanye nini, utende nini katika hiyo ndoto. Kama ilikuwa ni mbaya, yale mabaya yaweze kuondoka. Kama ilikuwa ni nzuri, basi yale mazuri uweze kuyapata. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Unaweza ukabonyeza alama ya subscribe kuwa wa kwanza kupata masomo yote katika madhabahu yetu tukufu. Lakini pia